Nitetee Mungu, nitetee Baba, nitetee Mungu wangu. Bwana, nitetee Mungu.
Kichwa cha somo kinachosema kushughulikia nafsi iliyouzwa na kuibiwa. Somo hili la kushughulikia nafsi iliyouzwa na kuibiwa tulianza toka siku ya Jumanne, Alhamisi mtumishi aliendelea, na leo tena tunaendelea nalo, kushughulikia nafsi ya mtu iliyouzwa pamoja na kuibiwa. Na tunaposema nafsi, nafsi i hai. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema nitamuumba mtu kwa mfano wangu, kisha anasema akampulizia nafsi iliyo hai. Kwa hiyo mtu anaweza akawa hai, lakini nafsi yake imekufa. Nafsi ya mtu inaweza ikawa imeuzwa. Nilisema kwa waganga wa kienyeji, kwenye matambiko na makafara yaliyofanyika kwenye ukoo ulikotoka, wengine waliuzwa nafsi zao huko. Walipofanya zile ibada na yale majina yakapelekwa kwenye ile madhabahu, kwenye ile litari, wakaitolea sadaka ile madhabahu, wakapeleka na majina. Yawezekana walimuuza kwa damu ya mbuzi au kwa damu ya kuku au kwa damu ya kiumbe chochote kile, nafsi yake imeuzwa. Kwa ikishauzwa nafsi, maisha ya mtu haya yanaanza kuongozwa na ulimwengu wa roho ya giza. Nafsi yake ya uhai wa kwake unakuwa katika utaratibu wa ufalme wa kuzimu. Kwa hiyo ndio maana wanaweza kuona kwamba mtu ambaye hajampa Yesu maisha na hajakombolewa nafsi yake iliyouzwa pamoja na kuibiwa, ni rahisi sana kulogwa na kufa na kuwekwa msukule kwenda kuzimu kutumika au kutumikishwa kwenye madhabahu za wachawi. So nafsi yake imeuzwa, imeibiwa. Yuko duniani anatembea, lakini maisha yake yako kuzimu.
Amen.
Anatembea lakini maisha yake hayuko hapa. Nafsi yake inatembea lakini maisha yake hayapo, maana ameibiwa, yuko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya ile sura ya 42 na ule mstari wa 22. Isaya 42 na ule mstari wa 22. Isaya 42:22 nasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana semaye rudisha. Tazama, watu hawa ni watu waliofichwa, wametekwa, wameibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo.
Amen.
Kuna watu wanakuwinda kwenye maisha yako kama vile mnyama porini anavyowindwa na mwindaji. Tazama, watu hao wamekuwa mawindo, wanasema inawezekana mwaka huu tulitaka tumue, tumeshindwa. Umekuwa mawindo. Tazama, ni watu walioibiwa, wamenyanyaswa kwenye mashimo, lakini hakuna anasema rudisha. Na anasema kwamba na wengine wametekwa, nafsi iliyoibiwa na kuuzwa inatekwa. Mtu aliyetekwa nafsi yake hawezi kuwa na progress, hawezi kuwa na maendeleo, hakuna jambo litakalosogea kwenye maisha yake, maana ametekwa. Hivi anayetekwa anaweza akatembea? Anaweza akawa na uhuru? Anaweza akafanya biashara? Anaweza akawa mzima mwenye afya? Maana wengine wametekwa afya zao, migogoro, anakunywa dawa haponi. Mwingine alikunywa dawa kama hizo hizo alipona, leo ni yeye haponi. Nini? Ametekwa, nafsi yake iko mikononi mwa shetani, kwa kila analolifanya linaonekana katika ulimwengu wa roho ya giza.
Amen.
Niliwaambia wapendwa, maisha tuliona tunaishi two in one. Katika ulimwengu wa roho tunaishi katika ulimwengu wa damu na nyama, kama sasa tunavyoonekana, tunavyosalimiana, tunakula pamoja, tunaishi. Kuna ulimwengu mwingine wa roho usioonekana, ila wanaonekana kwa spirit, kwa mambo ya nini? Ya kiroho. Na huko nilisema kuna communication, kuna mawasiliano ya wana wa ulimwengu wa roho giza.
Amina.
Wewe uko katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini unashughulika katika ulimwengu wa nini? Wa roho wa giza. Kwa hiyo wanapoichukua nafsi yako, wanaitoa katika ulimwengu wa roho wa damu na nyama, wanaificha kuzimu. Mara ghafla mtu huyu maisha yake yanaibiwa, mipango yake inaibiwa, kila analolifanya linaibiwa.
Amen.
Maana maisha yake yamefanya nini? Yamekamatwa. Kila eneo la kwake limekamatwa. Kila anachokifanya kimekamatwa kwenye maisha yake. Maana maisha yake yako wapi? Maisha yake yako shimoni. Anaishi akiwa wapi? Shimoni. Mnamuona katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho anatembea kwenye maisha mengine. Wewe kuta mtu mwingine usiku anaota anatembea, anatembea, anafanya kazi, anafanyishwa kazi. Tazama, kwa sababu nafsi yake imefanya nini? Imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi yake imetekwa pamoja na kufanya nini wapendwa? Na kuibiwa. Ndio maana neno linasema kwamba watu hao wametoka kwenye mashimo, wamefichwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamefichwa katika nini? Magereza. Kuna watu leo misukule wamefichwa kwenye magereza ya shetani. Alikuwa wa kawaida, alikuwa katika damu na nyama, amezikwa, watu wameenda wamezika, kumbe amezika nini? Gogo, lakini kafichwa. Ulimwengu una mambo ya ajabu, una mambo ya siri. Kuna watu wamefichwa kwenye magereza wapendwa. Kuna watu waliwazika, tulizika watu tukidhani kwamba tumezika watu, kumbe tumezika nini? Migomba. Tazama watu hao ni watu waliofichwa, wamenaswa kwenye mashimo, hakuna sema nini? Rudisha. Na wakati mwingine wana wa Mungu tupo tunaenda tunaaga, kumbe lililo pale kwenye jeneza, yani kama vile tunachekwa kweli kweli. Yule wa rohoni mchawi anapoangalia anasema hivi, wanahangaika nini? Angalia hilo gogo alilolifunga sanda, wameliweka hapo, wanalipulizia na perfume. Oh, na kama ni sura ya mtu. Yaani shetani anajua kupaste na kukopi, na anatengeneza sura ya mauti. Maana ameshamwiba mtu huyu, wamemlaza kule, wametengenezea sura ya mtu aliyekufa, wanamtengenezea na jeneza. Wanapomleta sura mnapoiona, haikuanza kutengenezwa duniani, walianza kuitengeneza katika ulimwengu wa roho ya giza. Wakatengeneza mtu aliyekufa, wakatengeneza na sanda, wakatengeneza na sura ya mtu aliyekufa, amefunga macho, hapumui tena, lakini yule wa kweli ameshachukuliwa. Kile kilichopo ni kinyago cha kuzimu walichokitengeneza kwa sura ya mwanadamu, wamemweka pale. Tunaaga, wachawi wenyewe wanacheka, wanajua wangejua hichi ni kivuli, wangejua kwamba hii ni picha tu ambao tumetengeneza, wasingeweza kutumia gharama ya hili jeneza na fedha na kusafirisha.
Amen.
Nilikuwa mahali fulani jana, kuna kaka mmoja akaniambia, mtumishi, mambo haya ni kweli yapo. Anasema kuna ndugu yangu tulizaliwa tumbo moja, alikufa mwaka jana, lakini sasa nilipokuwa nyumbani juzi, amekuja ametuita dirishani, alisema mimi niko hai, sijafa, mlizika mgomba, mimi niko hai, nimekuja kuwasalimia. Nikamwambia unaota? Alisema tunasikiliza dirishani kabisa, yule ndugu yangu anapoongea kabisa, anasema nakuja kuwasalimia, mtoe hofu na mashaka, ila mimi siwezi kuja katika ulimwengu wa nini wa kweli, huko nilishaondoka, siwezi kurudi tena, niko katika ulimwengu mwingine wa roho ambao siwezi kurudi katika mwili, maana walishaniiba wakanitoa katika hali ya mwili wakaniweka katika ulimwengu wa roho, giza wa roho.
Sema walipofungua mlango wanamfuata, wakaona mtu anatokomea anakimbia. Anasema siku ya pili tena akarudi. Aliporudi tukajitega, tukasema anakuja kwenye migomba, safari hii tutamkamata. Anasema siku alipokuja wakaanza kufanya na maombi, wakatoka usiku. Anasema siku ya hajaja. Siku ya tatu anasema wala tumejipanga tusitoke, akaja tena. Alipokuja akaanza kusema siwezi kurudi tena. Mimi nawaambia jamani, nipo, msihuzunike, nipo, ila natumikishwa, nilishaibiwa, nafanyishwa kazi. Anasema jamani, akasema jamani, mambo haya yapo. Mnaona mimi nilishakuwa kama nimekufa, lakini wakati mnazika pale mimi nilikuwa pembeni, kile kinafanyika nilikuwa nakiona, nilishaibiwa. Kwa hiyo siwezi kurudi katika ulimwengu wa damu na nyama. Anasema wakati anaongea walikuwa wanafanya maombi, walipotoka nje bado wanaendelea kuongea, lakini hawamfiki. Wanaposogea hawafiki, hawamkaribii, wanaiona sura yake amesimama anaongea, lakini wanajitahidi kukimbia mkamate. Yaani kama vile kuna ukuta ambao unaenda lakini humfiki mtu yuko hapo. Huwezi kumsogelea sababu ya interval ya kipepo, maana yeye anaonekana kwa picha ya ulimwengu wa roho giza, maana ameshaibiwa. Anasema tukajitahidi, tulipoendelea kuomba zaidi, kwa hiyo tunaanza kumkaribia, tunamfika, tunasogea, yaani ile tunataka tumkamate namna hii, tukaona tumepata hofu. Baada ya kuingiza hofu akapotea. Kilichosababisha ni nini? Hofu. Kilichosababisha ni hofu. Anasema naweza tukamkamata, kumbe sio yeye. Waliposema hivyo wakashangaa, wameishiwa nguvu, wakaanza kutetemeka na baridi, wakaanza kuumwa, maana wameshikwa na ule upepo wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba watu hawa wameibiwa, wanatumikishwa, wanafanyishwa kazi, na wengine wako duniani wakilala usiku anatoka kwenda kubebeshwa mizigo, asubuhi anaamka amechoka, anaibiwa usiku kwa usiku, anachosheshwa maji kweli kweli, anachota maji kweli kweli, anachota madumu anajaza mpaka sita, hachoki. Ila usiku akiamka asubuhi hawezi hata kuamka, mwili wote unauma kweli kweli, maana anatumikishwa katika ulimwengu wa roho giza, amefichwa huko, anatumikishwa. Ikifika mida ya saa 10:30 wanamrudisha, anakuwa amechoka sana. Wanaibiwa watu wengine, wanafanywa vikoda kwa wachawi, nafsi yake inaibiwa, anaenda kukaliwa, wanafanya viti. Asubuhi saa 10 wanamrudisha, wanamlaza. Watu wanauma migongo, wana shida, kumbe ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo sisi tukisimama kwenye nafasi zetu, hakuna atakayetekwa kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachotekwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hutalishwa vyakula vya kipepo wala wapishi wa kipepo hawatafanya mikataba na wewe wakulishe vyakula vyao, wakuteke, wakupeleke kwenye karamu. Kuna watu wanapelekwa kwenye karamu za wachawi, wanalishwa vyakula vya kipepo, na wengine wanalishwa nyama za kipepo za watu waliokufa. Mungu angetufungua macho ya rohoni, tungefungulia macho ya rohoni. Siku moja tunakamea pepo, binti mmoja mchawi anasema, najua nyinyi ni wajinga kabisa, sisi tunaua mtu mzima mwenye afya yake, afya yake iko vizuri kabisa. Tukishamchukua yule mtu tunamtengeneza vizuri, tunamtundika mahali kama sehemu ya bucha. Nikatie hapo, nikatie na hiyo, kuona ng'ombe kumbe anakula binadamu wenzio. Na ukiangalia na mbavu kabisa za ng'ombe mkubwa, kumbe ni viini macho katika ulimwengu wa roho giza. Ninazungumza kwa maana ya mambo ya kiroho jamani, siharibu biashara za watu wala kazi za watu, na usio kaa chakula nyama ukajua kila kitu hicho.
Ndio maana muhimu sana kumwambia Bwana Yesu kila nakwenda kwenye eneo fulani, nipe niongoze, niingie kwenye eneo sahihi. Anasema kabisa tumetundika pale, kila kitu kinaenda vizuri, na kwa sababu tumepigwa upofu hatuoni, mambo yanazidi kuharibika, kila kitu vinafanyika, vitu vya ajabu, maagano ya vyakula vya kipepo. Aliyoibiwa nafsi huwa anaenda eneo ambalo kuna direction ya nani? Ya shetani. Aliyoibiwa nafsi yake anaenda eneo ambalo lina direction ya nani? Yaani na maelekezo ya shetani. Hata kama akienda kununua nguo, ataenda kwa mtu ambaye ana direction ya nani? Ya shetani. Hata kama haendi kwa mtakatifu mwenye duka. Kwa hiyo kuona wapendwa wengi wana maduka makubwa, afu yanaishia kufungwa. Sababu watu wengi sana wamekamatwa, nafsi zao zimekamatwa. Kwa hiyo wanaenda kwenye direction ya nani? Ya shetani, kwenye maeneo fulani. Watu wanaoweka madawa ya kienyeji wanachoma choma maudi pale, wanafanya na ibada zao. Na sasa mtu huyu ana direction ya kule ameibiwa. Kwa hiyo mapepo anasema wana wa Mungu hawatauza, wauza hao wa kwangu. Kwa hiyo wanashangaa watu hawa wanaingia kwenye duka la pili, na duka la kwanza hakuna mtu na bidhaa vile vile, anaona asimame pale mpaka ahudumiwe. Wewe unafikiri mvuto ni nini? Direction ya shetani. Maana nafsi ya mtu huyu imekamatwa, inaongozwa kununua mahali popote. So kuna wengine alipenda nguo nzuri, nguo ya kawaida kikaipenda sana, kumbe imebeba nini? Maroho. Akija kuvaa inakuwa tena yake. Haya, nilipenda sana hii nguo sana, kumbe ni mahali unawindwa. Wanatumia zile nguo kwenye hilo eneo, wanakupa direction. Akitoka asubuhi ataenda point A, ataenda point B, point C, atakaposimama pale tumtengenezee mvuto wa nguo kama hiyo, tuiandae. Yani hata kama ni ya kawaida utasema inakuvutia kweli, nipe hiyo, nipe hiyo. Kumbe ina nini? Ina mawindo ya satellite ya kipepo. Utakapovaa unashangaa, unaanza kuwindwa, unaanza kuibiwa. Hujawahi kuona kwamba mtu ameanza baada ya kuanza kuvaa viatu fulani anaanza kuota ndoto mbaya, au baada ya kununua kitanda mahali fulani chenye madhabahu ameweka kinyume na Mungu, mara anaanza kuota ndoto yuko kuzimu, mara amekufa, mara anazikwa, mara anakula vyakula, mara anatembea kwenye barabara zisizofikika. Siku nikwambie, kulikuwa na mawindo kwenye hicho kitanda, kwenye hilo shuka, kwenye hilo godoro, kwenye hizo njia unazopita, kwenye hilo eneo ambalo umenunua hiyo bidhaa. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, nafsi yako inawindwa. Watatumia hata mavazi, watatumia hata viatu, watatumia hata nywele unazozichana kwa kitanda, watatumia kila kitu. Ndio Biblia inasema nafsi yako inakombolewa kila siku. Komboa nafsi yako kila siku. Ndio anasema huniongoza nafsi yangu nafanya nini? Huihuisha nafsi yangu na kuiongoza. Kwa nafsi yako inaongozwa pamoja na kuhuishwa. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Zaburi 23:3. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Nafsi yako inahuishwa kisha inaongozwa. Inaongozwa kwenye maeneo yako. Nafsi yako inaongozwa kwenye maeneo yako. Yawezekana kwenye eneo unalo kununua bidhaa, yawezekana kwenye shule unampeleka mwanao kwenda kusoma, maana huwezi kujua ni madhabahu gani iliyoko pale. Wengine wanatoa nafsi za watoto kuwapeleka kuzimu ili wao waendelee kufanikiwa katika zile madhabahu, na hata wengine wanatoa kafara. Kuanzia sasa, shimo alilonifunga na achilia damu ya Yesu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana. E nafsi yangu, rejea kwa Bwana. Ninaiita nafsi yangu mahali popote ilikokamatwa, ilikofungwa, kwenye magereza, kwenye mashimo, imekuwa mawindo. Ninaita nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina
Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tuko mbele zako.
Watujua vema Bwana, watujua vema.
Nafsi yake imeuzwa.
Tunaikomboa kwa damu ya Yesu.
Naikomboa nafsi yake. Nafsi yako imeuzwa kulishwa vyakula vya kipepo. Nyama za kipepo waliokulisha na vyakula vyao viko chini, viko chini, viko chini, viko chini, viko chini.
Tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Kuachie kwa damu ya Yesu. Zikuachie kwa damu ya Yesu.
Hivyo vyakula vyao, hivyo vyakula vyao, vyakula na nyama mbichi waliokulisha wakati wa usiku, inaamuru vitoke.
Zikuachie kwa damu ya Yesu. Vikuachie kwa damu ya Yesu. Vitoke kwa damu ya Yesu.
Toka kwenye makafara, toka kwenye ibada zao, toka kwenye ibada zao, toka kwenye ibada zao, toka kwenye ibada zao, toka ewe roho, toka kwenye ibada zao, toka kwa jina la Yesu, toka wachie, toka, jivue, umemlisha nyama, umemlisha nyama, umemlisha nyama, nyama mbichi mliomlisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwenye ibada zao. Toka kwenye sherehe zao. Toka kwa damu ya Yesu. Toka, achia. Jivue. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote. Fire, fire of God, fire of God, fire of God. Moto takatifu, moto takatifu, moto now, moto now. Wachieni. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usishangae, endelea kuomba tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila madhabahu, kila madhabahu ya vyakula vya kipepo waliokulisha vipite, ipite, ipite, mafuta yafungue, yapite mpaka kwenye tumbo. Ayondoka, ondoka, ondoka. Nyama za kipepo waliokulisha tena mbichi, nyingine unatafuna, unashtuka, unakuta kichefuchefu ndani yako, unaona kichefuchefu. Haya, wewe uliomkamata unamtumikisha kwenye magari kula nyama za watu pasipo kujijua, mmemtumikisha akiwa miaka mingi sana, ni miaka 7, ni miaka 7, ni miaka 7, mpaka mwenendo wake mmembadilisha, anatumikishwa nyewe madhabahu. Toka mwachie kwenye kitovu, achilia moto, achilia moto kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo waliokulisha nyama, moto kawake, moto kawake kwenye kitovu. Nakomboa kitovu chako, nakomboa, ninakomboa, ninakomboa, ninakomboa na kutoka kwenye madhabahu ya upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa majirani waliokutumikisha. Toka wewe jirani, toka wewe jirani, unamtesa kijana huyo kwenye vilinga vya kwenda kumtesa yeye, hajui chochote. Toka, toka wewe nafsi, ewe nafsi, nafsi uliyomtumikisha, ondoka, ondoka. Nafsi yake iondoke, nafsi hiyo, nafsi ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, nafsi yako ikombolewe kwa jina la Yesu. Nafsi yako ikombolewe. Fire, fire, nafsi yako ilikofichwa, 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 ikombolewe, ikombolewe. Ondoka, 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 ametumikisha sana. Kwa jina la Yesu, achilia moto, achilia, rudisha nafsi yako, endelea kuomba, rudisha nafsi yako, rudisha nafsi yako, rudisha nafsi yako, rudisha nafsi yako. Kitisha kwenye kiti kwanza, kae kwenye kiti kwanza. Kwa jina la Yesu, muongeze sala toba huko aliko. Nafsi yako ilikoibiwa, nafsi yako ilikoibiwa, nafsi ilikoibiwa, irudi sahihi. Nafsi yako ilikoibiwa, narejeshwa kwa jina la Yesu, narejeshwa kwa jina la Yesu, narejeshwa kwa jina la Yesu. Nafsi yako irudi sahihi, irudi sahihi, nafsi yako irudi, rudi mahali umefichwa, njoo kwa jina la Yesu, rudi na nafsi yako na Yesu. Nafsi yako iwe hai, nafsi yako iwe hai, nafsi yako iwe hai, nafsi yako iwe hai kuanzia sasa, iwe hai, nafsi yako iwe hai, iwe hai, bali imefichwa irudi sahihi kwa jina la Yesu. Nafsi imefichwa, nafsi yako iwe hai kuanzia sasa, nafsi yako iwe hai, nafsi yako iwe hai, nafsi yako iwe hai, nafsi yako ilikofichwa iwe hai kuanzia sasa, iwe hai kuanzia nafsi yako iwe hai kwa jina la Yesu hai, nafsi yako iwe hai kimwili, kiafya, kiroho, iwe hai, iwe hai, iwe hai. Ile iliyokufa iondoke, hiyo iliyokufa iondoke. Naweka nafsi iliyo hai, naweka nafsi iliyo hai, naweka nafsi iliyo hai ndani yake sahihi. Nafsi ya uhai ipite ndani yako sasa, nafsi iliyo hai ipite ndani yako sasa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Nafsi iliyo hai pokea kwa jina la Yesu hai, pokea uzima. Nafsi iliyo hai, nafsi iliyo hai, pokea nafsi iliyo hai. Ile iliyokufa iondoke, naweka nafsi iliyo hai kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea nafsi iliyo hai kwa damu ya Yesu. Bwana Mungu hai, uwe hai kiuchumi na kiroho na kiafya kwa jina. Nafsi yako iwe hai, na kwa nafsi yako ilikofichwa kwenye mashimo, kwenye magereza, irudi sasa, irudi sasa huko alikoficha kwenye gereza, kwenye shimo, nafsi yako irudi. Njoo, njoo, Jina Yesu. Njoo. Haya, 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 haya. Toka shimoni. Toka, toka, toka. Toka kwenye hilo shimo. Toka kwenye.